Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification. Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Yes, waligani mpenzi mtazamaji wa Matukio Daima TV, na hapa tunakuletea taarifa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa vyombo vya habari na umma kwa ujumla. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeendelea kupokea kwa masikitiko makubwa misiba ya wabunge na Watanzania wengine inayosababishwa na kusambaa kwa maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Taarifa hii inaendelea kusema kwamba kama ambavyo tumeshauri mara kadhaa, ni dhahiri hatua za ziada na dharura zinapaswa kuchukuliwa kupunguza kasi ya maambukizi na hivyo kuokoa kadri iwezekanavyo maisha ya Watanzania. Wakati tukisubiri wenye mamlaka kuchukua hatua hizo, na maadam Chadema tushasisitiza kila mmoja wetu kwa mstari wa kwanza wa kujikinga na kukinga wenzake. Chama kinatoa maelekezo yafuatayo kwa wabunge wake wote. Namba 1, wabunge wote wa Chadema waache mara moja kuhudhuria vikao vya bunge au kamati za bunge. Namba 2, wabunge wote wa Chadema kutofika kabisa eneo lote la bunge Dodoma na Dar es Salaam. Namba 3, wabunge wote kujiweka katika karantini, yani self isolation, kwa muda usiopungua wiki 2. Namba 4, tunasisitiza wabunge wetu walioko Dodoma wasiende majimboni au mikoani, bali wabaki Dodoma kwenye karantini hadi itakapothibitika wao ni salama na au kupata maelekezo mengine yoyote yale yaliyo rasmi. Aidha, tunawasihi wabunge wengine wote wa vyama vingine kutafakari kama ni kweli na ni salama kuendelea na vikao vya bunge katika mazingira yaliyopo. Kwa msimamo huu, tunalitaka bunge kuchukua hatua zifuatazo. Namba 1, kusitisha shughuli za bunge kwa siku 21, kuruhusu wabunge na watumishi wote wa bunge kwenda karantini. Namba 2, kupima wabunge wote, watumishi wa bunge na familia zao kubaini ni wangapi tayari wana maambukizi ya virusi ili hatua stahiki za kitabibu ziweze kuchukuliwa. Namba 3, kamati mahususi za bunge hususan kamati ya huduma za bunge na kamati ya uongozi zifanye vikao vyake kwa njia ya mtandao, yani Zoom, ili maamuzi muhimu kuhusu utawala na mwenendo wa bunge yaweze kufanyika. Chadema inaendelea kuwasisitiza kwa Watanzania wote kuwa mstari wa kwanza wa kinga, yani first line of protection, ni kila mmoja wetu. Tunasisitiza ni uzembe kusubiri kufanyiwa kinga na mwenzio, anza kwako. Imetolewa na Freeman Aikael Mbowe ambaye ni mbunge lakini mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa na kiongozi wa upinzani bungeni, ikiwa ni leo tarehe 1 Mei 2020. Hiyo ni taarifa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa umma. Asante sana kwa kuendelea kuichagua Matukio Daima TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare stories zetu. Lakini pia shukrani safi kabisa kwa udhamini wetu ambao ni Puma Iringa ambao unapatikana katika barabara ya Iringa Dar, bila kuwasahau Ngorongoro Lodge.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior.
Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni.